Karibu sana katika channel hii ambayo ina uhakika ukiangalia video moja utakuwa na kiu ya kutazama video nyingine na nyingine na nyingine. Na uhakika kiu hiyo haitoishia kwako peke yako, utatamani kumuita rafiki, mume, mke, mchumba, mdogo wako, ndugu yako, ili aweze naye kupata vitu. Na ukipata kitu ambacho kinamhusu fulani, basi uweze kumpatia na yeye. Lakini kumpatia haimaanishi kwamba yeye tu akubadilika wewe, hapana. Hapana, you can also pick yours na ukaweza kubadilika kabisa. Ninagusa maisha ya watu katika maeneo matano muhimu: eneo la ndoa, eneo la familia, mahusiano, malezi na maendeleo binafsi. Leo naomba nikusaidie mbinu bora zitakazokusaidia kutoka kwenye tabia ya chuki na machukizo, au mbinu bora zitakazokutoa kwenye chuki na machukizo. Nimewahi hapa kufundisha topic inayosema usichokijua kuhusu tabia ya chuki. Tafuta ile topic, ina uhusiano mkubwa sana na topic ya leo. Ina uhusiano mkubwa sana na topic ya leo. Mbinu bora za kutoa kwenye chuki na machukizo. Point ya kwanza. Okay, labda nitoe utangulizi kwamba kwa nini natamani kuongea kuhusu chuki na hisia hasi nyingine zote, ni kwa sababu zina madhara makubwa katika maisha yako, na kwa kuto kuzifahamu au kufahamu madhara hayo utapata shida. Na ndio maana nakupa vitu usivyovijua uweze kujua, lakini pia nakupa mbinu za kukutoa kwenye hiyo tabia, kwa sababu madhara yake ni makubwa, hususan madhara ya kiafya yanayohusiana na chuki pamoja na machukizo na kuwa na stress na negative emotions au hisia hasi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni vizuri ufahamu kwamba unahitaji umakini mkubwa sana kwenye namna unavyotafsiri mambo, kwa sababu watu wengi tumegubikwa na hisia hasi pamoja na chuki kwa sababu sio ya vitu vilivyo, kwa jinsi tulivyotafsiri vitu. Umeona wamenyamaza, unatafsiri kwamba wanakununia. Unaona hawakupigii simu, unatafsiri kwamba wamekutenga. Unaona kwenye group left moja, unatafsiri kwamba wana left wote wanakuacha wewe. Mwisho wa siku unaanza kuwa na chuki na mizigo ya maumivu, kumbe vitu haviko vile unavyofikiri. Ufanyaje? Elewa nia halisi ya jambo au mambo. Elewa chanzo halisi cha mambo. Elewa uhalisia wa jambo. Uliza kwa kina. Taka kujua kiundani. Usisikilize na kuamini cha kuambiwa peke yake. Itakufanya ubebe chuki na uwachukie watu wengine ambao wala hawahusiki na wala hawana chuki na wewe. Jambo la pili, tamani sana na taka sana kuonana na kuzungumza na huyo mtu ambaye unamchukia sana, na huyo mtu ambaye amekuumiza sana, na huyo mtu ambaye una visasi naye sana. Tamani kukaa naye, uzungumze naye. Kwa nini? Mungu ametuumba Bwana. Kuna aibu ya uso. Ukizungumza naye usoni, kuna namna utamuelewa. Ukizungumza naye macho kwa macho, uso kwa uso, kuna namna hisia kali zinapungua. Kuna namna atakuconvince kwamba unavyowaza sio. Kuna namna utaona hamna haja ya kuendelea kumbeba sana. Ila ukitumia simu peke yake, message peke yake, mambo mtakayorushiana yatakuwa makubwa na italeta madhara. Jambo la tatu, amua kusamehe. Ukishazungumza naye ukaona kabisa kwamba hakufanya kitu kikubwa au alifanya vitu vikubwa, utagundua kwamba hata kumshika au kumbeba hakutakupeleka kokote, kutazidi kukuumiza wewe zaidi. Amua kumsamehe. Piga hesabu ya gharama ya wewe kutokumsamehe. Piga hesabu ya madhara kwenye afya yako na athari kwenye mwili wako na akili yako. Amua kumwacha aende. Decide to forgive and let go. Na jambo la tano na la mwisho, sahau. You don't need just to forgive and forget.
You don't need just to forgive, you don't need just to let go. Learn to forget. Kusahau maana yake nini? Kusahau haimaanishi akili yako inasahau kwamba huyu mtu hajawahi kufanyia chochote. Hapana. Kusahau maana yake unajidisconnect na hisia zinazokukumbusha maumivu kuhusu huyo mtu au kuhusu hilo jambo. Hilo jambo linabaki kama historia ya kwamba lipo, liliwahi kutokea, lakini huyo mtu hana madhara tena na wewe. Huko ndiko kusahau tunakozungumza. Ukweli ni kwamba ndoa ilivunjika na yeye ndo alisababisha. Haiwezi kuondoka na huwezi kusahau hilo, lakini umesahau kwa sababu hana madhara tena na wewe, wala ukimuona huumii tena, wala ukimsikia au kumuona utamani kuona amekufa, utamani kuona ajali yake. Huna haja tena ya kumtakia mambo mabaya. Una uwezo wa kufumba macho na kumwambia Mungu mbariki. Hapo umefika kwenye level ya 5 ya kusahau. Hivi ndivyo una uwezo kuondokana na tabia za chuki na machukizo. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.